Asante Malia Kaparasula. Baadhi ya wabunge wameishauri serikali katika utekelezaji wa bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2017/2018 ianze na vipaumbele vya huduma muhimu za kijamii ikiwa ni pamoja na afya na maji.
Wakichangia taarifa ya hali ya uchumi na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017/2018, wabunge hao wamesema kuwa hatua hiyo itasaidia kuboreshwa zaidi kwa huduma hizo na kuwafikia Watanzania wengi. Taarifa zaidi na Khalid Gangana.
Bungeni mjini Dodoma ambapo wabunge wanaendelea na vikao vya bajeti. Kabla ya wabunge kuanza kuchangia bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017/2018, Spika wa Bunge Job Ndugai anaagiza kamati ya uongozi wa bunge kuandaa azimio la bunge kumpongeza Rais Dr. John Magufuli kwa jitihada zake za kulinda rasilimali za madini, na hii ni kufuatia hoja ya mbunge Japhet Hasunga.
Azimio hilo linaandaliwa na litawasilishwa hapa bungeni na kushughulikiwa kwa mujibu wa kanuni zetu na taratibu tulizonazo hapa bungeni. Na mimi kwa nafasi yangu kama spika sasa naagiza kwamba azimio hilo liletwe kesho.
Na kisha wabunge wakaendelea kuchangia bajeti ya serikali. Wengi ni pongezi kwa bajeti hiyo inayomjali Mtanzania na mapendekezo kuhusu vipaumbele.
Itatusaidia pesa hizo zikipatikana, si vibaya kama zitapelekwa zikatumike kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo ya maji, umeme na mambo mengine.
Akijaza lita 300, ukiweka ile shilingi mara ile 40, analipa kwa mwezi 12,000. Ukiweka ile 12,000 kwa mwaka analipa 144,000.
Pamoja na usimamizi mzuri wa kibajeti, tunaomba usimamie fedha za VAT na za excise duty ambazo ni refund zipelekwe Zanzibar kwa wakati.
Kama halmashauri ya Kilombero tulisema mkulima kutoka Ifakara anayelima Kilombero kurudi Ifakara, akirudi na magunia yasiyozidi 20 anapita bure.
Suala la madini na kamati zilizoundwa na Rais Dr. John Magufuli kuchunguza mchanga madini uliokuwa ukisafirishwa kwenda nje ya nchi halikuachwa kando.
Tumepoteza trilioni 108. Ukienda Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tunaotarajia ianze tarehe 1 Julai ni mara tatu.
Wasimalizi mgogoro huu ukikaa mezani, mambo haya yakiwekwa vizuri, tutapata zahanati Mheshimiwa Spika, tutapata maji, tutapata barabara.
Wabunge wanaendelea kuchangia taarifa hali ya uchumi na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017/2018. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Khalid Gangana, TBC.